Za asubuhi mtazamaji wa Mpenja TV. Mimi naitwa Jenny Kishae, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tayari tupo Moshi mkoani Kilimanjaro, na kilichotuleta hapa ni kwa ajili ya ule mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Polisi Tanzania dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumapili ya tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2022. Na hapa sasa hivi ikiwa ni asubuhi kabisa, tunakwenda kuangalia katika vichwa vya habari vya magazeti ya michezo vimeandika nini kuelekea mchezo huo. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kote kwenye mitandao ya kijamii, huko tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV, na tumepigwa tafu ya kibabe na KF Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla na rejareja, wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya FAW, lakini pia mashine aina XCMG. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original, wanapatikana Kariakoo karibu na Shell ya Big Bon. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Kaa pamoja nasi Mpenja TV uweze kufahamu vichwa vya habari vya magazeti ya michezo kwa siku hii ya leo vimeandika nini. Tunakwenda kuangalia kwenye vituo vya kuuza magazeti, tusome vichwa vya habari vya magazeti ya michezo vimeandika nini kuelekea mchezo huo, ikiwa leo ni Ijumaa ya tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2022. Hapa mtaa huu unaitwa Cape Town. Wacha tuone magazeti yameandika nini kuelekea mchezo huo. Habari zenu jamani? Wazima?
Lazima.
Mbona mmepooza na mmekuja kwenye kijiwe cha magazeti hapa? Hakuna habari iliyowafurahisha leo baba?
Ipo dada.
Habari ipi imekufurahisha leo kwenye gazeti la michezo?
Mayele pale.
Ya Mayele.
Mayele.
Ah, gazeti Champion eh? Hebu ngoja tuangalie kwanza. Baba anasema hapa yeye kafurahishwa na nani ya Mayele hii hapa. Anasema hii ni gazeti Champion, katika ukurasa wake wa mbele amesema Yanga leteni yoyote tunapiga. Nabi atamba ubingwa sasa ni 85%. Yanga versus Simba Aprili 30 saa 11 jioni. Lakini pia hapa anasema Simba wa moto nje ndani, Morrison Kagere wapeleka kilio Tanga. Anasemaje? Morrison Sako wamtisha boss Orlando. Pablo achambua mechi 10 za Orlando. Simba watamba wanacheza nusu fainali shirikisho Afrika. Agrey au kubali muziki wa Mayele aipa ubingwa Yanga Sports Club. Aha. Ibenge Mayele atakuwa mfungaji bora. Oh, Coach Ibenge anasema Mayele atakuwa mfungaji bora. Baba yangu hapa akasema kwamba yeye imemfurahisha baada ya kuona picha ya Fiston Kalala Mayele. Unaitwa nani kwanza?
Mimi.
Mbona una wasiwasi na umesoma magazeti?
Naitwa Yona.
Yona. Wewe kilichokufurahisha hapa ni kilichoandikwa ama picha hii ya Mayele?
Kilichoandikwa na pia Mayele ni shida. Huyu jamaa. Jamaa shida huyu.
Kwa namna ambavyo wewe unaona hapa tumeona Ibenge Mayele atakuwa mfungaji bora. Unahisi kweli atakuwa mfungaji bora mpaka ligi kuu ya NBC inatamatika?
Atakuwa mfungaji bora huyu jamaa huyu.
Kwa nini?
Unaona anavyopiga tiki chake huyu jamaa. Hivi unaona goli la pili la juzi. Jamaa kabinuka hicho.
Kwa hiyo hiyo inatosha kumpa mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC.
Jamaa ni shida mani huyu. Huyu kaibeba Yanga mani huyu.
Akiondoka sasa zile tetesi tunazoambiwa kwamba kuna timu zinamvizia vizia itakuwaje sasa?
Ndio wasiwasi sana. Atakuwa na vizia kama Nixon huyu jamaa.
Haya, nataka nisikie kutoka kwa mwingine pia, lakini na hii Morrison Sako wamtisha bosi Orlando, Pablo achambua mechi 10 za Orlando, Simba watamba wanacheza nusu fainali shirikisho Afrika. Hii unaionaje?
Kwa kweli hii ni mawazo ya waandishi tu, lakini mpira kiwanjani wanacheza vizuri sawa.
Lakini si unaona wanavyocheza? Robo finali wameingia kilaini.
Wameingia kilaini, lakini mwaka jana waliingia wakajiamini wakatolewa. Kwa hiyo wasiingie kwa kujiamini. Unaelewa eh? Waingie yani kiwanjani wakijua kwamba wanaenda kucheza, sio kwa kujiona wao ni bora. Hapana. Unaweza ukajiona bora, mwenzako kaingia kwa mbinu akupige.
Lakini wewe mwananchi, ila kazi inayopigwa na Simba Sports Club si unaikubali?
Simba si wabaya, Simba wazuri.
Unakubali kazi.
Nakubali kazi kweli Simba.
Jumapili wanakuja kucheza na Polisi Tanzania hapa. Wewe ukiutizama huo mchezo unahisi utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Mchezo kwa wa ushindani.
Unahisi nani anaweza akashinda hapa?
Kwa kweli Simba alivyo anaweza kashinda. Ila awe makini, asipokuwa makini, si umeona jana? Jana goli la jioni ndio limewaokoa jana.
Yeye asipokuwa makini sasa akatoka draw. Lazima awe makini.
Haya, huyo ni mwananchi amezungumza kile ambacho yeye amekiona. Kaka, habari yako?
Salama dada.
Unaitwa nani?
Naitwa Rashidi.
Bwana wewe Rashidi ni shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Mwananchi.
Sogea huku basi.
Da Young Africa.
Basi kama wewe mwananchi bado nafikiri umesoma eh?
Yote nimeyasoma.
Yote umeyasoma. Bwana wewe kilichokuvutia wewe ni kitu gani kwenye magazeti yani wewe?
Lingine ili hapo ila nimekuja kuchukua sasa.
Ile sawa, mwana spoti.
Mwana sport nakwambiaje hapo? Agrey. Nakwambia Grey Mayele acheni tu. Bado bao lake nanunuliwa shilingi ngapi hiyo?
Bao la nani hilo?
La Mayele.
Aha, lile la juzi na Azam.
Na Azam imenunua milioni 50.
Hii milioni 50 ndio limenunuliwa lile.
Ile bao lile.
Kwa hiyo lina thamani kubwa kiasi hiki?
Tena hiyo hapo walishusha thamani. Thamani yake karibia B moja ile.
Kwa nini B moja bwana unaipa thamani kiasi hicho?
Unajua bwana, Tanzania hii bwana, kwa Tanzania hii kwa sasa hivi kwa striker ambaye ni harisia striker, yani ule striker ambaye unamjua wewe vizuri. Yaani kuna masteka na striker, ila Mayele ni striker ambaye anajielewa, anajituma, kusema ukweli, anajituma.
Wewe ndio umeelewa hivyo. Hebu lete na mimi nisome bwana ulikosoma wewe. Hili si ndio hili au sio? Ni hili hapa eh? Mwana Spoti. Limeandikwa Grey Mayele acheni tu. Bao lake lanunuliwa shilingi. Bwana Asha unaipata vizuri? Anasema Grey Mayele acheni tu. Bao lake lanunuliwa shilingi milioni 50 eh? Mbona kama hivi? Wanasema shida iko pale pale. Polisi Tanzania versus Simba Jumapili Aprili 10, Ligi Kuu Bara saa 10 jioni, Ushirika Moshi. Hiyo ratiba mnaijua jamani eh?
Hiyo tunajua vizuri.
Au vipi eh? Sawa, haina shida. Anasema Morrison balaa tupu, Kagere atupia la 7. Kumbe ndio iko hivi eh? Haya, huyo anasema itakuwa ni Jumapili Yanga Sports Club versus Geita Gold, Kadege Yanga hadi kitanda cha njano. Hii ni itakuwa ni FA eh? Haya sasa bana, twendeni hapa. Wote mmesoma si ndio eh? Kaka umesema kwamba hili bao la Mayele bwana, hii thamani ilikuwa ni ndogo.
Ni ndogo sana, itasema B moja.
Wewe ulitamani iwe kama B moja. Sasa wewe hii B moja vipi? Na watu wamelitafakari, wameangalia, wamelithaminisha, kaona bwana hii kama milioni 50 hivi.
Hapana, acha nikwambie kitu kimoja bwana. Unajua bwana, unapoona mtu anafanya anasema kwamba ndogo, ameona, kwa sababu ule mtu anapiga mpira kwa Tanzania hii bado sijaona striker kama Mayele bado, kwa kujituma kwake, kujiposition kwake, na pia ana uwezo wa kufunga, si kubahatisha, yani ana uwezo wa kufanyaje, wa kufunga, na ameshafunga ili hapa, sio kwamba la kwanza ile ya juzi ile, sio kwamba la kwanza, takriban la tatu linahisi. Ukichukua Zanzibar alifunga kama vile, alipiga Dodoma Jiji vile, akapiga na Azam vile vile. Umeshaelewa?
Haya, twende sasa katika hii. Jana umeangalia mpira Coastal Union dhidi ya Simba Sports Club au vipi?
Ndio.
Wewe ulivyoangalia pale ni kitu gani kilikuvutia zaidi? Kwa sababu tunaona hapa tunaambiwa shida iko pale pale. Morrison balaa tupu, Kagere atupia la 7, ametimiza idadi ya magoli 7 katika ligi kuu ya NBC, au sio? Ukiangalia wewe unaonaje hii habari?
Kagere mzuri, tukitoa ushabiki na unafiki. Kagere mzuri. Na Kagere ni mchezaji ambaye pia kama alikuwa anapata nafasi ya mara kwa mara, Kagere angekuwa anaongoza hata ligi sasa hivi, kusema ukweli. Kwa sababu Kagere anajua goli, Kagere anajua kucheza na nyavu. Na pia pale Simba kusema ukweli iko vizuri kimataifa.
Mwangalia Morrison naye katajwa hapa.
Pia Morrison yuko vizuri kwa sababu Morrison ni mtu ambaye yani haamini kwamba mpira haupo, kwa sababu kwa goli la jana la Coast la kwanza lile juhudi ya Morrison, kwa sababu alitaki mpira, beki akafanya kosa, akafunga goli.
Haya, tuangalie mchezo pia wameugusia hapa, mchezo wa Polisi Tanzania dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao utachezwa Jumapili tarehe 10 mwezi wa 4 2022. Nazungumzia Jumapili hii. Ukiutizama huo mchezo unahisi utakuwa ni wa namna gani?
Mchezo utakuwa mgumu. Utakuwa mgumu kwa sababu gani? Polisi hatakubali kupoteza tena. Na Polisi hana cha kupoteza. Na pia Simba hataki kupoteza kwa sababu akiangalia mtani wake anafanya vizuri. Kwa kila njia anafanya vizuri. Ukiangalia mtani wake anaongoza magoli, anaongoza pointi, pia kosi bora. Kwa hiyo lazima Simba afanye kila mbinu na juhudi zote ili aweze kuifunga Polisi. Na Polisi pia naye hatakubali kwa sababu pia Polisi naye anataka top 4. Umeshaelewa? Anataka top 4 au hata top 5. Umeshaelewa kwa sababu gani? Polisi sio kama ni mbaya. Polisi ni makosa madogo madogo tu ambayo yanajitokeza kama kibinadamu. Lakini Polisi ikikaa vizuri, ikikaza, naamini Simba anapata draw.
Kwa hiyo ni mwananchi.
Mimi ni Yanga.
Maana namtaka mwana Simba hapa.
Naye tuweze kuzungumza naye hapa. Mwana Simba. Baba, kwema?
Mimi hapa. Kwema.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Waitwa nani?
Naitwa William.
Mzee William, umesoma magazeti haya ya leo ya michezo, vichwa vya habari umesoma au ndo kwanza hujasoma? Ndo unataka kupitia sasa hivi?
Najua kusoma kuliko wewe.
Unajua kusoma kushinda mie? Haya, soma baba.
Wewe mnakupitia mimi siku nyingi hapo.
Haya, soma. Twende.
Shinda iko pale pale.
Hii ni shida iko pale pale.
Shida iko nini?
Hiyo tunaendelea. Shida iko pale pale. Alafu yanayofuata? Yanayofuata haya.
Morrison balaa tupu, Kagere atupia la saba.
Kwa hiyo Kagere katimiza shida.
Shida iko wapi?
Sasa si ndio wao wameandika. Sasa wewe ni mwana Simba. Hebu tupe kwa vile ambavyo wanasema kwamba shida iko pale pale. Morrison balaa tupu, Kagere atupia la saba. Wewe mwana Simba Sports Club ukiangalia hivi, shida ya Morrison iko wapi pale kwenye kikosi cha Simba Sports Club?
Nasema
Shida ya Morrison kwamba yani shida imeandikwa kwamba Morrison ni mtata, yani yuko vizuri. Wewe unavyoona ubora wa Morrison uko wapi?
ushambuliaji. Basi.
Umemaliza shughuli.
Yeah.
Haya mzee William, sasa mnakuja kucheza na Polisi Tanzania. Kumbukeni Polisi Tanzania ndio watakuwa wenyeji wa mchezo siku ya Jumapili pale. Ukiutizama huu mchezo na mwenendo wa timu yako ya Simba Sports Club, unahisi utakuwa mchezo wa aina gani?
Alafu naifurahia Simba sana. Simba iko vizuri. Simba iko vizuri. Alafu nikanenepa juzi ile kuitandika magoli 4 bila.
Wao wataifunga Polisi Tanzania magoli 4 bila? Uwanja wa nyumbani Ushirika?
Nasema wataifunga.
Kwa nini unaamini hivyo?
Naamini maana najiamini mimi.
Haya, mzee William anasema kwamba anaamini na maana pia anajiamini. Hiyo ni mwanaspoti.
Najiamini, yes.
Hiyo limesema hivyo, lakini pia nataka mwingine hapa jamani. Vipi, mbona kama mko nyuma nyuma? Habari kaka?
Salama.
Waitwa nani?
Naitwa Agri.
Agrey mapema. Agrey ndo maana wako kuna Agrey. Wewe ni shabiki wa timu gani Agrey?
Shabiki la Simba.
Shabiki la Simba. Kwa bila shaka tuna lipi nataka nikuwekee hii hapa eh?
Yoyote tu.
Champion mwanaspoti wewe nataka tu ni.
Sport.
Sport eh? Sasa nataka tu discuss ipi ya Mayele au?
Yoyote tu.
Tunaanzia bwana ya Mayele. Unasema Mayele Agrey huyo akasema Mayele acheni tu. Inaonyesha kwamba ile balale muonyesha pale katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Wanasema bao lake lanunuliwa shilingi milioni 50. Ukiangalia hii thamani, hebu tuanzie kwanza hivi lile goli alofunga Mayele pale katika uwanja wa Azam Complex Chamazi.
Mayele yuko vizuri, ni mchezaji mzuri akiwa uwanjani, anajua kujituma, anajua kucheza na wapinzani wake. Kwa hiyo ndio kitu kinachomsaidia Mayele. Kwa hiyo ndio maana amefunga bao zuri sana akishirikiana na wachezaji wenzake.
Kwa hiyo hii thamani ni sawa au unaiongezea au unaipunguza kidogo?
Hiyo thamani yake ni sawa, lakini ikiongezeka si vibaya. Ndio.
Mwana Simba wewe. Wewe mwana Simba.
Mimi ni mchambuzi.
Sasa tuje hapa katika kumbe mchambuzi anachambua nini?
Ni mchambuzi.
Ni mchambuzi wa magazeti.
Mchambuzi wa magazeti.
Mwana soka.
Sawa sawa. Sasa mimi nataka tupate uchambuzi kutoka kwako bwana hapa Cape Town, Moshi, mkoani Kilimanjaro, katika kijiwe cha kuuza magazeti tumekutana na mchambuzi amejitambulisha, anasema anaitwa Agrey. Nataka tuchambulie kutokana na magazeti ama vichwa vya habari vya magazeti ya michezo ya leo tarehe 8 mwezi wa 4 2022 vilivyoandika, nilikusomea hapo mwanzoni. Sasa nataka nipate uchambuzi kutoka kwa bwana Agrey. Twende hapo.
Tukiangalia hapa tunaona gazeti linasema shida iko pale pale, Morrison balaa tupu, Kagere atupia la saba. Nikiongea kwa habari ya Morrison, Morrison ni mchezaji mzuri, mchezaji mkubwa anayejituma uwanjani. Kwa hiyo usipomwangalia, usipokuwa makini uwanjani lazima atakufunga. Ndio maana jana mabeki wa nani wa Coast walifanya makosa, Morrison akafunga bao. Kwa hiyo Morrison ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mkubwa.
Haya, tukija sasa katika mchezo wa Jumapili ambapo Polisi Tanzania anakwenda kumkaribisha Simba Sports Club. Wewe unautizama vipi huu mchezo?
Huo mchezo utakuwa mgumu. Utakuwa mgumu maana Polisi yuko nyumbani, lakini Simba yuko vizuri zaidi. Ndio maana inacheza kimataifa. Ni klabu kubwa. Iko juu, iko juu. Kwa hiyo naamini Simba itafanya vizuri na itaondoka na point.
Wewe ndio imani yako inavyokupa hiyo.
Ndio.
Lakini ukiangalia pia Simba kuingia kombe la shirikisho hatua ya robo finali, wewe hii unaizungumziaje?
Nazungumza, nafurahi kwanza maana pia tumejitangazia kwenye soka la Tanzania kwamba Simba iko timu na iko kilabu kubwa Simba.
Inafanya vizuri, kwa hiyo naamini kwamba itafanya vizuri kwenye vilabu vikubwa.
Sasa mchambuzi, tukiangalia Orlando Pirates kutoka South Africa ambao wanakwenda kucheza na Simba Sports Club, wale ile ni timu ya namna gani kwanza kwa ufupi kidogo?
Ni timu tu ya kawaida tu. Ni timu tu ya kawaida, naamini ikija hapa haitatoka. Tutaifunga tu.
Nini kinakupa ujasiri mpaka unasema kwamba itafungwa anapofika Tanzania?
Wachezaji wa Simba wako vizuri. Kila ukiangalia kila mchezaji mmoja mmoja ana uwezo. Kwa hiyo lazima tutapata matokeo. Ndio.
Kwa tuko vizuri. Na udhaifu wa Orlando unaiona wapi?
Tuko vizuri kabisa. Naam.
Udhaifu wa Orlando.
Labda kwenye eneo la ukuta.
Kwa Simba Sports Club wako vizuri zaidi.
Wako vizuri.
Agrey nani vile?
Naitwa Agrey Fra Mchome.
Haya, shukrani sana mchambuzi huo. Mchambuzi huyo akitupa uchambuzi kuhusiana na vichwa vya habari vya magazeti ya michezo ambayo imeandikwa leo hii hapa kutoka Cape Town Moshi mkoani Kilimanjaro. Mpenja TV tupo hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea kila ambacho kitakuwa kinaendelea katika mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Polisi Tanzania dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumapili ya tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2022 katika uwanja wa Ushirika Moshi. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora na uhakika zaidi, Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa michezo kwa bei ya jumla lakini pia reja reja. Wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina FAW, lakini pia mashine aina XCMG. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original, bila kuwasahau Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote huko kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.